Na mtazamaji, karibu tuendelee kukupasha. Watafiti pamoja na wahifadhi wa wanyama katika jamii ya nyani nchini wameelezea wasiwasi wao kuhusu idadi ya wanyama hawa ambayo inaendelea kudidimia kila kuchao. Wanasema kuwa iwapo mikakati mwafaka haitawekwa ili kuzuia janga hili, taifa litapoteza katika sekta ya utalii. Takriban aina 9 ya familia ya tumbili au nyani wako katika hatari kubwa zaidi ya kuangamia kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Peter Gachanja na taarifa hii.
Ni wanyama wa kipekee nchini wakifurahia mazingira yao. Licha ya hofu ya idadi ya wanyama hawa wa upekee nchini kudidimia na baadhi yao hawapatikani katika sehemu zingine ila hapa tu nchini, wadau wa uhifadhi wa wanyamapori wameingiwa na wasiwasi.
Ongea sasa tuko na species 9 ambao wameorodheshwa na IUCN kama threatened, ambao wako kwa kiwango ya vulnerable, endangered, critically endangered. Na wakiwa 9, kunao wawili ambao tunahofia kwamba labda hata wameangamia.
Wanasayansi pamoja na watafiti wa primata wamefichua kuwa idadi ya nyani nchini inazidi kudidimia kila kuchao, haswa katika maeneo yanayojivunia wingi wa wanyama hawa kama vile kaunti za Samburu, Baringo, Laikipia pamoja na maeneo ya pwani.
100% hapa nchini idadi yao inaendelea kupungua.
In the next 10 years, 20 years, if not properly managed, then it's the same species that will be pushed to vulnerable, the species that will be pushed to extinction.
Michezo ya nyani porini ambayo imewavutia watazamaji pamoja na watalii kwa miaka mingi katika misitu na hata maporini humu nchini inazidi kudidimia kila kuchao. Mtafiti mkuu katika idara ya utafiti wa wanyama hawa wa familia ya nyani nchini, Daktari Stanislas Kivai, anasema kuwa uhifadhi wa nyani umesababishwa na hulka ya binadamu kama vile unyakuzi wa misitu, mabadiliko ya tabia nchi pamoja na tamaduni potovu.
Tumeshuhudia mabadiliko ya tabia ya mwanadamu hapa nchini Kenya, ambao ukienda kila jamii saa hii unapata watu wengi sasa wanawawinda na kuwakula kama chakula na wengine hata kuwauza.
Nimeona na hao nuku walikuwa wadogo sana, watakuja kuangamia baadaye because of community majirani wamemaliza misitu.
Familia nne za nyani ambao wako katika hatari zaidi nchini ni kama vile Tana River Red Colobus, Southern Patas, De Brazza's, Pacifico Black and White wanaopatikana maeneo ya Samburu pamoja na Mount Kenya Poto. Jamii ya wafugaji inayoishi katika maeneo yenye wanyamapori kama vile milima ya Matthews Ranges katika kaunti ya Samburu wamehamasishwa kuhusu umuhimu wa kulinda wanyamapori, juhudi ambazo zimezidi kuzaa matunda.
Zamani tulikuwa tuna feed tu wanyama kila mahali, lakini wakati tuliona wanyama watakuja kuangamia kwa hii laga, tulianza kutoa mamanyata, mambo na pori waingie mahali moja. Wakati ya green watu wana graze mahali ingine.
Wakati wageni wanakuja, kila mtu anakuja, mzungu anakuja kutoka ng'ambo, anapika picha hapo, akipiga picha anapeleka. Wengine kutoka mbalimbali pia wanaingia wanapika picha wakipeleka. Wakati mwingine kurudi, wakirudi wanarudi tena wakiwa na nini na usaidizi. Sasa natuambia asante sana vile mmetunza hii kitu, mmesunda mzuri hii kitu inaletea nyinyi faida.
Tuna kila wakati tunapokuwa na hizo mikutano ya community, pia tunawafundisha ama tunawaambia the importance ya hawa wanyama wetu.
Local communities play a vital, vital role in terms of conservation, and the bottom-up approach of working with the community and scaling the information up and also trickling down the information, what you do as a researcher also sharing with the community, brings everybody on board.
Utumizi wa teknolojia ni mojawapo ya hatua muhimu zaidi ambazo zimetajwa kusaidia pakubwa kwenye uhifadhi wa wanyamapori haswa nyani.
If you look at the use of technology in conservation, in matters primates, it is one of the areas that very little has been done. A good example, camera trapping have been widely used in carnivores and ecosystem understanding, but primates are one of the most neglected species in general.
Utafiti wa shirika la Umoja wa Kimataifa wa Uhifadhi wa Mazingira IUCN umeripoti kuwa kuna familia takriban 540 duniani, lakini asilimia 65 ya nyani au tumbili wako katika hatari au hatari zaidi ya kuangamia.
Local communities play the central role for the future survival of this primate species. So hatuna lingine la kufanya ila kushikamana na jamii na kuwasaidia kuhifadhi hawa wanyama.
Peter Gachanja, Runinga ya TV47.